Yes, ebana, licha ya klabu ya soka ya Simba kutoa taarifa rasmi kwa wanachama wapenzi wa klabu, lakini pia wale wafuatiliaji wa mpira juu ya taarifa ama tuhuma ambazo zilitolewa na Orlando Pirates, lakini pia CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameamua kuchukua extra mile, hatua ya ziada zaidi kuweza kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari vya kule nchini Afrika Kusini katika hali ya kuweza kuisafisha club, lakini pia kuzikanusha zile tuhuma ambazo zilitolewa na kocha msaidizi, kocha amini wa Orlando Pirates. Katika mahojiano yake, Barbara ameelezea wazi kwamba alivyovizungumza kocha sio halali, lakini pia sio sahihi na Simba hawajawahi kufanya vitu kama hivyo. Nitakuletea maoni yake Barbara, mahojiano hayo ambayo ameyafanya, lakini pia nitaomba uniachie wewe maoni yako baada ya interview hii hapa ambayo kuisikiliza. Lakini pia kuna taarifa za mchambuzi mmoja hapa nchini Tanzania ambaye naye mwenyewe amefanya mahojiano huko South Africa na yeye ameichafua tena Simba huko South Africa. Nazifuatilia na nafikiri taarifa yake itakujia hivi karibuni, lakini for now jaribu kusikiliza mahojiano ya Barbara Gonzalez afu niachie comment yako hapo chini.
Served, to be honest. Defamatory statements of any manner are unacceptable, and it's one thing to play mind games, but to go to a level of tarnishing the image, not only of Simba, but also of the country, is just absolutely unacceptable. And as a club, I am taking action. I'm going to file a complaint, CAF, but also through the diplomatic channels, because these type of threats and defamatory statements are unacceptable. And if this behavior continues, it's going to create a lot of hostility going forward. We can't accept this. So everything that they required, we accorded them with, whether it was escort, facilitation at the airport, free travel, and we know each other quite well. So we were chatting up until the moment they're on the plane, when they arrived, and they're very happy with the support we gave them. But you know, football, there's just certain individuals who are insecure about their jobs, as you can imagine, but there's a lot of mind games. And in Tanzania, we have big rivalry in football. So sometimes certain tricks are used to tarnish the good image of football, but also tarnish the good image of Simba. But we don't stand by any of those comments. We are hospitable people. We treat people with respect and kindness, and we'd like to be treated the same. So when someone tries to make such comments, for me, it's unacceptable. And the longer we remain silent, the worse it becomes. So I really need to take this complaint further. It's unacceptable in my eyes. So sometimes people like to play the victim or to get a vote of sympathy in one way or another. And it's not helpful. Maybe it's a way of protecting them and their jobs, because I've been reading and following the South African news, and I know Pirates is under a lot of fire in the local league. So it's not easy. It's not easy for the technical team. But to use Tanzania and Simba as a scapegoat to shield themselves from
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,